Kufundisha somo kuhusu ubatizo. Sema ubatizo. Ubatizo. Mwambie jirani yako ubatizo.
Ubatizo.
Watu wote mnanisikia vizuri? Watu wote mnanisikia vizuri? Kanisa dogo mnanisikia vizuri? Hey, maana inapaswa kila mmoja asikie ili aweze kufanya uamuzi. Amen. Amen. Sasa ubatizo maana yake nini? Ubatizo maana yake ni kuzika utu wa kale na kuzaliwa upya katika roho. Ubatizo ni kuzika utu wa kale na kuzaliwa upya katika roho. Ubatizo maana yake ni kuzamisha. Hapa nitafundisha kwa wale ambao hawaelewi waweze kuelewa, lakini Jumanne nitawaambia zaidi na zaidi na nini kinatakiwa kufanyika na nini natakiwa ufanyie kazi hiyo siku ya ubatizo. Tutaelezana vizuri Jumanne. Amen. Ni kuzika utu wa kale na kuzaliwa upya katika roho. Ubatizo maana yake ni kuzamisha, kuzika. Amen. Kwa nini tunasema kuzika? Na ndio maana tunakuweka kwenye maji. Tunazika. Amen. Alafu tunakunyanyua, tunainua utu upya. Tunazika ule utu wa kale. Alafu tukikunyanyua tunanyanyua mtu mpya. Umeelewa?
Amen.
Ubatizo maana yake ni kuzamisha. Amen. Amen. Ehe. Kuna mmoja akaniambia ubatizo maana yake ni alama ya msalaba. Sio yale maji tunaowekewa hapa tunayopakwa. Wewe uliyepakwa yale maji, ulipakwa ukiwa mdogo, na hata ulipokuwa mdogo pia ni kosa, kwa sababu neno la Mungu linaagiza watakaoamini na kubatizwa. Kwa hiyo wewe ulipakwa yale maji kabla hujaamini, haukuwa ubatizo, na ndio maana hujakusaidia, na ndio maana una mabadiliko, na ndio maana bado unaogopa mapepo, na ndio maana uliendelea kupelekwa kwa waganga. Amen. Amen. Lakini kubatiza maana yake ni kuzika utu wa kale na kuuisha utu mpya. Kwa hiyo lazima uwekwe kwenye maji mengi. Amen. Wengine wanasema kama hamna ziwa litafanyika kisima kama kile pale, unazamishwa. Lazima kuzamisha. Kwa hiyo ubatizo sio kupaka hapa. Hatupaki hapa. Utu mpya, kila kitu kinazama huko, alafu kinyanyuka unainuka mtu mwingine. Amen. Amen. Ubatizo ni kwa maji mengi, lakini ukihusisha roho, ndio maana tunazamisha mwili wote ili kuzika utu wa kale. Si kupaka maji, hapana. Ndio maana Yohana alibatiza katika mto Yordani. Amen. Amen. Ubatizo unahusisha maji mengi, tunazamisha. Na ndio maana Yohana alipokuwa anambatiza Yesu, alimbatiza katika mto Yordani, akumpaka maji. Na Yesu akubatizwa akiwa mdogo, alibatizwa akiwa mtu mzima. Na Yesu anatuambia jifunzeni kutoka kwangu. Amen.
Amen.
Ninajiuliza, huo ubatizo wa watoto wadogo waliutoa wapi, wakati neno la Mungu linasema jifunzeni kutoka kwangu? Kama tunajifunza kutoka kwa Yesu, tunaona Yesu alipozaliwa alipelekwa hekaluni kubarikiwa. Ndivyo sivyo? Ndivyo sivyo? Ndivyo. Na baada ya kuwa mtu mzima ndio akafanyaje? Akabatizwa. Aaminie na kubatizwa. Ubatizo si kwa watoto wadogo. Yesu aliwaita watoto wadogo akawabariki. Akasema wacheni watoto wadogo waje. Hakuna mahali Yesu alibatiza watoto wadogo. Ipo? Hapana. Sasa unajifunza wapi kwa kupakwa maji? Ubatizo ni wa maji mengi. Amen. Kwa nini ni wa maji mengi? Kwa sababu unahusisha moto na roho. Pale unabatizwa katika roho, lakini ni moto unaokubatiza. Na ndio maana wengi siku ya ubatizo, wengine shuhuda ya walioingia kwenye ubatizo, mwingine anasema wakati naingia kwenye ubatizo niliona watu wengi wamevaa nguo nyeupe kwenye maji. Mwingine akakimbia, mwingine niliona moto huko kwenye maji, mwingine niliona ni damu iko kwenye. Kwa hiyo inategemea Mungu anataka kubadilishe kupitia vipi. Amen. Wengine mtaona malaika waziwazi, wengine unaona moto, wengine unaona nguvu ya Mungu waziwazi. Amen.
Amen.
Wakati unaingia kwenye maji na wakati pia unatoka kwenye maji. Ubatizo. Ehe. Naomba nisomee Mathayo 3:5-6. Haraka haraka naomba nisomee na uwe na Biblia.
Mathayo 3:5-6.
5 mpaka 6. Naomba uchukue maandiko haya ukienda nyumbani ufuatilie, wewe ambaye una mashaka na ubatizo. Mathayo 3:5 mpaka 6.
Neno la Mungu linasema, ndipo walipomwendea Yerusalemu na Wayahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huku wakiziungama dhambi zao.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo. Yes. Umemaliza?
Ndiyo,
Maana sifunui Biblia kwa sababu ya muda. Ubatizo unahusisha ungamo la dhambi. Ni muhimu ubatizo ili uone ufalme wa Mungu. Amen. Nao walibatizwa katika mto Yordani huku wakiungama dhambi zao.
dhambi zao.
Ndio maana tunasema ni kuzika ule utu wa kale, yale maovu, yale maalama, zile sura. Uangalie ambao wanaenda kubatizwa, ukitoka kwenye maji hata sura inabadilika, unakuwa kama mtoto mdogo. Vitu vingi sana vinabadilika. Amen.
Amen.
Huwa ninajiuliza kule kwenye maji kuna nini? Huwa sio ubatizo wa kawaida. Amen. Lakini ule wa kupaka maji hapa, tunatoka hivyo hivyo tunarudi hivyo hivyo. Na mimi nibatizwa hivyo, hamna kitu. Amen.
Amen.
Amen. Kwa nini kubatizwa? Ni agizo ili tuweze kuona ufalme wa Mungu. Hata Yesu alitimiza hili. Tunabatizwa kwa sababu ni agizo ili tuweze kuona ufalme wa Mungu. Ndiyo maana kule kwenye dini wanasisitiza bado mtoto mdogo, kwa sababu ni agizo na ni muhimu ili yeyote aweze kuona ufalme wa Mungu. Amen. Wanawahi mtoto bado mdogo, lakini sio sawa. Haifai kubatiza mtu akiwa mdogo. Amen. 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 Tunaelewana? Naomba nikwambie haraka haraka faida za ubatizo. Baada ya kubatizwa unapata nini? Ili wengi muweze kuja kubatizwa, kwa sababu huwezi kwenda kubatizwa hujui unafanya nini. Faida za ubatizo. Ukibatizwa unapata nini? Na kwa nini tunabatizwa? Nimekuambia ili tuweze kuona ufalme wa Mungu. Faida ya kwanza, unapokea haki. Namba moja, unapokea haki. Namba moja, haki. Haki maana yake uhalali. Umehalalishwa kwa ajili ya jambo fulani. Umehalalishwa kwa ajili ya kitu fulani. Amen. Wengine wanaweza wasikipate, lakini kwa sababu wewe una uhalali unakipata. Ndio maana ya haki. Unapobatizwa unapokea haki kama Mkristo ya kuingia mbinguni. Ndio maana kwenye dini wanasisitiza kubatiza watoto wadogo. Funua Mathayo 3:13 mpaka 15. Mathayo 3:13 mpaka 15. Naomba ukienda nyumbani upitie maandiko vizuri zaidi, ili anayekwambia kwamba wewe ulishabatizwa umfunulie, umsaidie. Na baada ya kufika mwisho utagundua ulibatizwa au haujabatizwa.
Mathayo 3:13-15.
Ehe. Yes.
Neno la Mungu linasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Ndio. Ehe.
Lakini Yohana alitaka kumzuia
Yohana alitaka kumzuia kwamba mimi siwezi kukubatiza. Ehe.
akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu?
Mhm. Ndio. Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Mhm. Ehe. Mhm.
Basi akamkubali.
Amen. Kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki Kwa hiyo Yesu ilimlazimu abatizwe na mwanadamu Yohana ili kutimiza haki ya kuingia katika ufalme wa Mungu.
yote.
Amen. Amen. Namba mbili, faida namba mbili, kupokea kutoka mbinguni. Kupokea vitu, baraka na stahiki zako zote kutoka mbinguni. Mathayo 3:16.
Mathayo 3:16.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama,
Ndio. Alipokwisha kubatizwa akatoka kwenye maji. Maana yake alibatizwa ubatizo wa maji Sio kwamba alipakwa, alipigwa magoti akapakwa.
mengi.
No. Tunaelewana vizuri?
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikafunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwa amebatizwa ndiyo mbingu zikafanyaje?
Zikafunguka.
Baada ya kuwa Umebatizwa ndio mbingu. Baada ya kuwa umebatizwa ndio unapokea haki ya kupokea vitu, baraka. Huyo Ramadhani analiwa, nisikilize ili na wewe ubatizwe. Unatakiwa ubatizwe. Amen. Ubatizwa vitu vitabadilika kwa spidi. Baada ya kuwa unabatizwa tu, ukishabatizwa ndio mbingu zinafunguka, unapokea baraka, una uwezo wa kupokea, kusema chochote mbinguni na ukasikilizwa. Amen. Unaona, baada ya kutoka majini ndio mbingu zikafunguka. Na nani? Nani akashuka?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu akashuka. Lakini baada ya kutoka mbingu Kwa hiyo unapokea kupokea kutoka mbinguni, mbingu zinakuwa wazi kupokea baraka na vitu vyako.
Kama hua majini zikafunguka.
Faida namba 2. Faida namba 3, uwezo wa kutenda kazi ya Mungu. Ukishabatizwa unapata uwezo wa kutenda kazi ya Mungu. Nifungulie tena Marko 16:15 mpaka 18.
Marko 16 15 mpaka 18.
Mpaka 18. Ndio.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Enendeni ulimwenguni mote. Hajasema wachungaji waende, hajasema vijana waende, hajasema manabii waende, enendeni. Watu wote wameambiwa. Yes, tuendelee.
Aaminiye na kubatizwa
Aaminiye na kubatizwa Ataokoka.
ataokoka.
Ndio maana ninakufundisha ili ukiamini ndio ufanyeje?
Ubatizwe.
Umeelewa? Hatukupeleki tu. Kwa hiyo mtoto mdogo aamini, si ndivyo eti? Ng'aa, ng'aa, anaamini. Ajui chochote, hata jina ajui, ilifanyikaje ajui, lakini aaminie mpaka uamini ndio ubatizwe.
na kubatizwa Ataokoka.
Ndio.
Asiyeamini atahukumiwa.
Yes.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo.
Na ishara hizi zitafuatana baada ya kuwa umeamini na kubatizwa. Ishara zitakazofuatia utajua huyu mtu amebatizwa kwa Roho.
Kwa jina langu, watatoa pepo.
Kwa jina langu Watatoa pepo. Tuulizane vizuri, baada ya kuwa umepakwa maji mahali hapo, uliweza kutoa pepo? Wangapi walipakwa maji kama mimi nilivyokuwa nimepakwa? Wengi. Ulikuwa na uwezo wa kutoa pepo? Kwanza nikifanya ni Maimuna, mimi ndio nilikuwa wa kwanza, nakimbia hapa na kule. Baba yangu alikuwa ananisaidia. Kwa kuna msichana wa kazi akiona baba ameondoka anaibua. Kwa tulikuwa tunapata shida sana, lakini baba alikuwa anakuja anafika anamchapa fimbo, akimchapa fimbo pepo linaondoka. Sasa nilikuwa sielewi. Lakini mimi alikuwa akifanya huyo kule, nimefanyaje? Nimebatizwa, nimepakwa maji. Lakini baada ya kubatizwa, huu ubatizo ninaokuambia wewe, pepo halali yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unapata uwezo wa kutenda kazi ya Mungu. Alafu kingine,
watasema kwa lugha mpya.
Watasema kwa lugha mpya. Pointi nyingine iko hapo. Baada ya kuwa umejipanga vizuri, umejiandaa vizuri, amen, umeingia kwenye maji, ukishazama hivi ile unaibuka, wengi wao wanaibuka ta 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 ta, lugha inaanzia hapo. Maana unakuwa umebatizwa katika Roho Mtakatifu. Kingine, Watashika nyoka, vitu vibaya.
watashika nyoka. Hata wakinywa kitu cha kufisha,
Hata ukila vitu vya kufisha Havitakudhuru.
hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Imeisha.
Imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baada ya kutoka kule kwenye maji utakuwa na uwezo na ujasiri huu. Hata ukila vitu vya kufisha, sio uende ukajilishe sumu. No. Pengine umetegwa kitu kibaya, dawa. Ndio maana nabii anasema hata watege wanalia, kwa sababu tayari upo uwezo umeshuka kutoka juu. Amen.
Amen.
Amen. Na utaweza kunena kwa lugha mpya. Ni faida pia kunena kwa lugha mpya. Amen. Kwa hiyo unapata uwezo wa kutenda kazi ya Mungu kwa sababu unavikwa nguvu, unavikwa mamlaka, unavikwa uwezo wa kutenda kazi ya Mungu. Amen. Namba 4, unakuwa na nguvu ya kuyashinda majaribu. Mathayo 3:16. Hiyo hiyo.
Nguvu ya kushinda majaribu.
Mathayo 3:16 anasema, na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na uwezo wa kuyashinda majaribu. Amen. Tunaelewana kuhusu majaribu? Tunaelewa kuhusu majaribu? Shetani anaweza kuja kukusemesha au ushawishi wa ndugu, pengine pepo, pengine sauti au nguvu fulani. Fanya hiki. Ule uwezo wa kushinda hiyo nguvu au hiyo sauti au hilo jaribu unakuwa hauna. Lakini baada ya kuwa umebatizwa, maana yake Roho Mtakatifu atashuka juu yako. Akishuka juu yako anakujaza nguvu, nguvu ya kuweza kukataa, nguvu ya kuweza kuvishinda hivyo vishawishi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama watu wanakuambia leo inakusukuma fanya fanya, lakini unasikia kuna nyingine nasema hapana. Na ile anayosema hapana ina nguvu. Kwa nini unashindwa? Kwa nini unajaribiwa? Kwa nini unashawishika na unashawishiwa? Unashawishiwa na unashawishika haraka? Kwa sababu hauna uwezo. Amen. Kutoka juu unapata nguvu ya kushinda majaribu. Amen. Ehe, kingine unafanyika kiumbe kipya. Unafanyika kiumbe kipya. Wakorintho wa pili 5:17. Wakorintho wa pili 5:17. Wakorintho wa pili 5:17.
Wakorintho wa pili 5:17. Neno la Mungu linasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Hata mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale amekuwa kiumbe kipya. Unakuwaje kiumbe kipya? Unakuwa kiumbe kipya kwa sababu unakuwa umepata utakaso wa roho na mwili. Yaani ubatizo unahusisha mwili na roho. Ile roho yako ndio inayobatizwa. Inabatizwa kwa namna gani? Inabadilishwa. Unakuwa mtu mwingine, unakuwa mtu mpya. Amen. Hata kama ulibatizwa huko unakopajua, lakini unaona bado hamna mabadiliko, hamna anayekuzuia kubatizwa. Amen. Nikodemo alimfuata Yesu kwa siri, akasema nifanyeje niweze kurithi ufalme wa Mungu? Si mnajua hiyo habari eh? Anasema mtu asipozaliwa upya, akamwambia niingie tumboni kwa mama nizaliwe upya? Atakayezaliwa upya katika roho. Amen. Ndio utakayemuona ufalme wa mbingu. Kwa hiyo ubatizo unahusishwa kubatizwa, kuzaliwa upya katika roho. Amen. Ni Roho Mtakatifu ndiyo anayekubadilisha. Sikiliza, hapa nitaongea sana, lakini Roho Mtakatifu asipoingia ndani ya moyo wako kusema na wewe ni bure. Amen. Na ndio maana tunamhusisha. Hapa tutakubatiza sana, lakini tusipokubatiza kupitia Roho Mtakatifu atakayeingia na kugeuza na kuvua, yaani moto, maana yake unachoma ule utu wa kale wote ndani yako. Amen. Roho yako inabadilishwa, unabatizwa katika roho na mwili. Sasa ule tuliokuwa tunapakwa maji, ulikuwa unapakwa maji hapa. Sikiliza, ule sio ubatizo. Mimi nilibatizwa ubatizo wa namna hiyo. Walitoka hapo wakapiga bia, sherehe ikawepo. Amen. Watu wakanywa bia vizuri sana. Amen. Kuna uhusiano gani kati ya ubatizo na bia? Upo? Hapana. Yaani nilikuwa natoka huku, yani alafu yani nikikumbuka sitaki kurudi huko. Amen. Laiti wakati ule ningebatizwa, sio kwamba nilikuwa mtoto, nilikuwa nakumbuka kila kitu. Naelewa ilivyokuwa. Amen. Wenzangu ndio walikuwa bado wadogo, lakini mimi nilikuwa mkubwa. Pa tukawekewa maji hapa. Lakini sikuweza kunena kwa lugha, sikuweza kumwombea mtu, mapepo mimi ndio kwanza nilikuwa nayakimbia. Amen. Hamna kilichokuwa kinafanyika. Lakini baada ya kubatizwa, ule ubatizo wa maji mengi, kila kitu kilibadilika. Amen. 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 Huu ubatizo ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Amen.
Ninakushauri wewe ambaye hujabatizwa, ninakushauri wewe ambaye unajiuliza, na mimi nilivyoambiwa ubatizo nikasema nilishabatizwa. Nakumbuka mchungaji aliniambia zege hilo lazima nilibomoe. Yaani zege, nimewekewa zege la kuamini huo ubatizo, lazima nilibomoe. Baada ya kueleweshwa ndio nikasema kumbe sijabatizwa, natakiwa kubatizwa upya. Lakini unaposema batizwa nikasema mimi nishabatizwa, lakini kumbe sikuwa nimebatizwa. Amen. Ninakukaribisha ubatizwe, ni faida yako kuweza kuupata ufalme wa mbingu. Amen. Kuweza kupata haki yako mbinguni. Amen. Lakini faida nyingine kubwa, kuna alama, kuna tabia, kuna asili ile ya nyumbani kwenu. Kupitia huo ubatizo Roho Mtakatifu anachoma. Kuna sura ulivalishwa katika roho. Unajua hivyo? Katika roho ulivalishwa sura fulani. Kila unapofika mahali watu wanakuangalia, na ndio maana wanakuangalia wanatamani kukukimbia. Na ndio maana nimekuambia wengine baada ya kuwa mmebatizwa hata sura zenu zitabadilika. Niliona kwa wazi hivi.
Oh yes.
Nilimuona mama mmoja alikuwa amezaa watoto wanne. Alikuwa hajabatizwa. Baada ya kubatizwa nikamwambia, sio wewe. Kasura kamekuwa kadogo laini soft. Amen.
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 Karibu ubatizo.